Uongo ni tabia ya shetani. Ehe, baba wa uongo shetani mwenyewe. Katika sehemu hii ya Siri ya Mafanikio basi leo naangazia athari za kusema uongo. Imagine, huwezi barikiwa ukiwa mwenye ulimi mwepesi kusema uongo. Kusema uongo ni kuhatarisha maisha, sio tu kwamba Mungu alikataza katika maandiko yake matakatifu kama amri tu. Hapana, kusema uongo kuna athari hata kisayansi katika maisha ya mwanadamu, na ndiyo yasemekana 90% ya vifo vya watu huchangiwa na uongo kwa mujibu wa wataalamu wa cognitive dissonance. Shetani ni baba wa uongo, amekuja kupora, kuharibu, kuua na zaidi kuhakikisha mbinguni hatufiki. Mungu anasema usiseme uongo, si kwa faida yake, ni yako mwenyewe na maisha yako. Mambo mengi Mungu aliyakataza au alisema tusifanye kwa ajili yetu ili kutuepusha na litakalotokea, of course, jambo la kujutiwa. Kwa mujibu wa mtaalamu wa masuala ya uongo, naweza muita deception expert Pamela Meyer, watu wengi hudanganya kila dakika 3 za mwanzo za kukutana nao. Yaani, ukikutana na mtu dakika chache za mwanzo lazima aseme uongo. Wanajuaje hayo? Ukisoma mashine ya kupimia uongo kwa wale wanaojua kitu kinaitwa polygraph test, ni mashine ambayo wanatumia majasusi wa CIA, FBI na wengineo kwa ajili ya kugundua mtu anaongea uongo au ukweli. Polygraph test ina sensa 4 hadi 6 ambazo zinafungwa kwa mtu, zitaonyesha unavyopumua, presha ya damu na kadhalika. Wanapoona mabadiliko ya ghafla katika grafu wakati wanakuhoji, wanabaini kuwa unasema uongo, ingawa wanasema mbinu hii inafanya kazi kwa 70%. Kwa mujibu wa Pamela Meyer na madaktari bingwa duniani, walibaini kusema uongo kwa kutumia polygraph test kulibaini kwamba watu wanaangamia. Uongo husababisha hali ya kutengeneza vita kichwani katika akili yako kwa kuwa kuna mawazo mawili yanapingana. Hali hii husababisha msongo wa mawazo ambao huleta msongo wa damu mwilini, magonjwa ya moyo, saratani, kunenepa kupita kiasi na hata ukosefu wa usingizi. Kwa lugha nyingine, kusema uongo basi ni sawa na kuwa mshirika wa shetani, kupata magonjwa na kukosa amani, na basi dhambi inapata mwanya maishani mwako. Wasema uongo wengi hawana amani, chunguza, na ndio maana ukikubali kuokoka cha kwanza unarejeshewa ni amani. Why? Kwa sababu umeasi uongo. Kwa hiyo hakikisha umejizuia kusema uongo, kwani uongo na maangamizi ni pacha. Ehe, ni ndani ya Siri ya Mafanikio na tumeelewana. Naamini.